Na ushuhuda mwingi sana. Nilikuja hapa nilikuwa naumwa, nilikuwa na matatizo ya kifua cha pumu tokea nikiwa mtoto mdogo. Nilipozaliwa tu nilipata hiyo shida, nikawa nimetibiwa sana hospitalini, lakini haikuwezekana. Pia wazazi wangu wanasema kwamba walinipeleka kwa waganga, nikawa nimepata matibabu kwa waganga, lakini pia sikupona. Nikaendelea na hiyo shida mpaka nilipokuja kupata watoto wangu wote wawili, na wote walipata hilo tatizo. Mpaka nilipofika kwenye hii madhabahu nikakutana na mtumishi wa Mungu, Mchungaji Nabii Jesse, akaniombea nikapona. Na cha ajabu watoto wangu pia hawakufika kwenye madhabahu, lakini wakiwa huko mbali nilikuwa nimemwelezea, akawaombea akiwa huku huku, alinyosha tu mkono kule walipo na wakapata uponyaji, na wenyewe hawana hilo tatizo mpaka sasa hivi. Pia na ushuhuda mwingine, nilikuwa na matatizo ya mgongo. Mgongo pia ulikuwa unaniuma kwa muda mrefu sana, lakini nilipoombewa na mchungaji Nabii Jesse nikapata kupona pia.
Amina dada, shuhuda yako nyingine?
Ushuhuda wangu mwingine ni kwamba nilikuwa sijamjua Mungu, lakini nilipofika kwenye madhabahu hii nikamjua Mungu, nikaokoka na nikapewa ile jina ambalo ndo naitwa Christobela. Sasa namjua Mungu.
Ungependa kuambia nini watu wa Singida na Tanzania kwa ujumla habari za Mwanakondoo House of Prayer?
Ningependa kuambia kwamba wafike mahali hapa, watapata uponyaji, wenye shida mbalimbali watafunguliwa, watamkuta Mungu wa hii madhabahu, watu wanapata kuponywa na kufunguliwa.
Amina dada, karibu sana na Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina. Sifa na utukufu ungependa kumpa nani?
Utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amina dada, Mungu akubariki sana.